Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amina, amina.
Amen. Amen. Leo ni siku yetu Pasaka, siku ya tunasoma somo letu ni somo la tatu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia Mathayo 27 mstari 45 mpaka 66 tulipoishia last week, and then Mathayo 28:1 mpaka 20. Amen. Bwana Yesu, kama tulivyoona uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Mungu mwenyewe ataenda kutufundisha. Amen. Amen. Kwa last week tuliangalia Yesu alivyokuwa barazani, ambapo kusema ukweli leo wakati na tafakari ni Mungu akawa ananifundisha kitu kingine kipya kabisa, kwamba Yesu alipokuwa barazani alinyamaza kimya na kuacha kusudi la Mungu lipate kutimizwa. Unajua, mara nyingine tukiwa barazani, barazani kwa pale palikuwa ni mahali ambapo walikuwa wanamshutumu, palikuwa na shutuma za kila namna. Hata sisi tunaweza tukapita mahali ambapo ni mahali pagumu sana, lakini mara nyingi tunakuwa tempted kuzungumza, lakini Yesu anataka tunyamaze, Mungu anataka tunyamaze, tuache lile kusudi lake litimie, kwa sababu saa nyingine tunafungua midomo yetu tunasema neno kinyume na kile kusudi la Mungu. Ndio unamsikia mtu anasema maisha magumu, napita kwenye kipindi kigumu sana, napita kwenye nini, yaani unakuwa unafungua mdomo wako na kila unapofungua unakuwa unajirudisha nyuma. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hata Yesu wakati alipoenda kuzungumza akasema I am, tena akajitambulisha tu kwamba I am, wajue kwamba yeye ni Mungu. Kwa Mungu atusaidie sana wakati tunapita kwenye magumu, tusipingane na lile kusudi la Mungu kwa wakati huo. Baadaye tukamwona Yesu kwa Pilato, tukamwona Yesu msalabani. Leo tunaenda kuangalia kufa kwa Yesu ambayo ni Mathayo 27:45 mpaka 66. Alafu baadaye tutaenda kuangalia kufufuka kwa Yesu ambayo ni Mathayo 28:1 mpaka 10. Baadaye tutaangalia ripoti ya walinzi Mathayo 28:11 mpaka 15. Mwisho kabisa tutaangalia Great Commission, sikuweza kuiweka kwenye lugha ya Kiswahili nzuri, kwa hiyo nikaiacha hivyo hivyo, The Great Commission ambayo ni Mathayo 28:16 mpaka 20. Kwa tutaanza na kufa kwa Yesu ambayo ni Mathayo 27:45 mpaka 66. Neno la Mungu linasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo akaijaza siki akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya atakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwemo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya aliyokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walipokuwepo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho ukapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Ninakaribisha mafundisho yoyote na funuo yoyote ambayo umeyapata kutoka katika neno hili. Amen.
Amen. Asante dada Rebeka, kama kawaida utaratibu wetu. Kwa hivyo tunaomba kama una wazo la kuchangia, naomba unyooshe mkono wako. Karibu. Karibuni jamani, somo la Pasaka hili.
Dada Pamu amenyosha mkono. Karibu Pamu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, naona hii sentensi ya kwanza ambako anyway, kama nilisema Yesu tunaona kabisa tunajua aliishi bila dhambi, na hapa tunaona na experience the consequences of ya dhambi zetu. Tunaona Yesu ana experience physical pain, emotional, physical, ana maumivu makali kwa ajili ya dhambi zetu. Giza linatanda. Kwa hiyo giza linatanda hapa, Mungu anaondoa, ni kama Mungu ameondoa uwepo wake, si ndio? Kumbuka kuna giza, nuru ni mwanga, tunajua mwanga ni yeye. Kwa hiyo giza linatanda. Yesu amekaa pale masaa matatu yuko separated na Mungu. Mpaka anamuita Mungu, na tunaona siku zote anamuitaga baba yangu, lakini mpaka anamuita hapa Mungu wangu, mbona umeniacha? My take tu wakati nasoma nilikuwa natafakari kwamba hata sisi kwa mfano ndio hizo tunapitia hayo maumivu katika maisha, tunapitia magonjwa kama consequences ya dhambi. Kwa hiyo ni kukumbuka uwepo wake Mungu, kukumbuka yeye Mungu, yani ukikumbuka, angalia hii scenario, ukakumbuka Mungu aliye ndani yetu ambaye ni mkuu na aliushinda ulimwengu. Amen.
Amen, amen, amen.
Dada Rebeka, naomba uendelee, hakuna mkono mwingine, tupoteze muda.
Amen. Amen. Kwa hiyo mimi nataka tu nifanye illustration eh? Mmeona hapa nimevaa nguo nyeupe. Kwa hiyo kwa Mungu Yesu tunajua kuwa na maanani kabisa, kuwa na dhambi kabisa. Yaani kwa hiyo Yesu siku zote ameishi duniani alikuwa kama hivi, anaonekana kama mimi na wewe hivi. Lakini pale alipofika msalabani, this is what God saw. Ngoja nikuonyeshe kama mnaniangalia. Umeona? Yaani ni hivi. Yaani Mungu akiangalia anaona huu weusi wa dhambi zetu, akazichukua zote. Kwa hiyo ikabidi Mungu ageuze sura yake, kwa sababu Mungu haangalii dhambi, Mungu hapendezi na dhambi. Ndio maana Daudi unamuona anasema kwamba ijapokuwa nina dhambi kidogo, hutaniangalia. Kwa hiyo hivi ndivyo Mungu alivyoona. Kwa hiyo katika yale masaa matatu Mungu akageuza uso wake, na Mungu anapogeuza uso wake, this was the first time toka kuumbo, yani toka mwanzo, si hatujui ni lini Mungu Bwana Yesu, toka walipokuwa pamoja Mungu Bwana Yesu na Roho Mtakatifu, Yesu anaona uwepo wa Mungu katika maisha yake. So kwa sababu pale hakuwa tena ni Yesu yule aliyekuwepo msalabani, pale aliyekuwepo msalabani ni mimi na wewe. Yani pale ndio hivyo, yani tupate kuelewa kwamba pale alipokuwa msalabani Yesu hakuwa tena Yesu. Yesu alifanyika kuwa mimi na wewe, na akasikia ule kutengana na Mungu. Sasa hebu angalia sisi wanadamu tunapokuwa na dhambi, wala wenyewe hata tusikii tofauti. This is how bad sin is in ours, yani in these bodies ambazo tuna, ndio maana tutabadilishwa hii miili. Hii miili imezoea dhambi kiasi ya kwamba hata saa nyingine we don't feel the condemnation, lakini Yesu alifeel ile condemnation. Mungu aliona ile condemnation, they separated for 3 hours. Sasa mbaya zaidi ni kwamba kwa wale ambao hawatampokea Yesu, hukumu kubwa kuliko yote ni kukuwa separated with God forever and ever. Kwa sababu Mungu, kama sasa hivi tunavyoiona dunia inavyoendelea, watu wanatenda maovu, lakini bado uwepo wa Mungu upo duniani. Rehema ya Mungu bado ipo, neema ya Mungu bado ipo, upendo wa Mungu bado upo. Lakini pale ambapo Mungu atakapo hukumu ile ya mwisho, itawa separate kabisa forever and ever. And this is how people will feel for the rest of it's in eternity. That's how they will feel what Jesus was seeing for 3 hours. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linatuambia patakuwa na kilio cha kusaga meno. Ni kilio cha kusaga meno na hakuna ambaye atawasikia tena. Yani it will not, it is irreversible. Mungu atusaidie sana ili somo tupate kuelewa uzito wa dhambi. Amen. Lakini vitu ambavyo naenda kuviongelea kwanza, tumeona hapo kwamba Yesu ametengana na Mungu.
ame experience hasira ya Mungu, and it's the same hasira ambayo wanadamu wengi, kwa sababu neno la Mungu linalotuambia walioitwa ni wachache, ambao watakaookoka ni wachache, wengi wanaenda uzimani, njia ya kwenda sorry, wengi wanaenda upotevuni, na upotevuni ni wengi ambao watakuja kuiexperience hii ghadhabu ya Mungu. Mungu atusaidie tupate mzigo kwa ajili ya watu ambao bado hawajamjua Mungu. Kwa mara ya kwanza kama Sister Pamela alivyosema, anamuita Mungu Mungu badala ya Baba. Anapewa nyongo. Wale walimpa nyongo sio kwa sababu walimpenda, kwa sababu ile nyongo ilikuwa kama inahuisha tena mwili wake ili waendelee kumkejeli, kwa sababu alivyokuwa anaongea alikuwa anaongea kwa jina la hiyo lugha naisahau, lakini lugha yao ya Kiebrania, wale unajua walinzi wengi walikuwa ni Warumi, kwa hiyo walikuwa hawaelewi, ndio maana wakawa wanasema huyu, kwa sababu anaita Eloi Eloi, wakawa wanafikia anaita Elia Elia. Kwa hiyo wakawa wanamdhihaki, wanatamani ile nini sini iendelee, wenyewe wanafurahia jinsi ambavyo walikuwa na roho mbaya. Kwa hiyo wakawa wanampa ile nyongo ili aendelee kuishi, lakini neno la Mungu linatuambia Yesu akaitoa roho yake. Kwa hiyo Yesu hakuna aliyemuua, Yesu ameitoa roho yake mwenyewe kama alivyokuwa ameahidi kuanzia mwanzo kwamba hakuna ambaye ataniua, nitajitoa mwenyewe. Tumeona kwamba makaburi yakafunguka. Kitu ambacho tunaweza takiwa tuende tukanoti ni kwamba ile makaburi yalifunguka, lakini wale watu hawakutoka kwenye makaburi yao mpaka Yesu alipofufuka kwanza. Ndio kwa sababu Yesu ndio, neno la Mungu linatuambia yeye ndio first fruit of those who died. Kwa hiyo Yesu alivyofufuka ile siku ya tatu, na wao ndio wakatoka makaburini kwao wakaingia Jerusalem. Yaani wakati naisoma sasa hivi nikapata picha ya mimi na wewe pale ambapo tumetoka katika shetani, I mean, hata kama tukafa kifo cha mwili, lakini kumbe kifo cha mwili hakiwezi kikatushinda, yani ile kaburi haliwezi kunishinda mimi na wewe, kwa sababu ya nguvu iliyomo ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Warumi ya kwamba kama nguvu ile iliyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo ikikaa ndani yako, then miili yenu itauishwa, miili yetu itauishwa, na sisi tutatoka kuelekea Yerusalemu, mji mpya ambao umeandaliwa kwa wale ambao wanampenda Mungu. Tumeona vitu vitatu vikitokea, miujiza mikubwa mitatu ilitokea. Kwanza palitokea tetemeko. Tunajua kabisa katika sayansi ya mwanadamu, pamoja na hawa wanasayansi wanajifanyaga wanaweza kila kitu, sijai kusikia mwanasayansi ametengeneza tetemeko. Kwa tetemeko is the only thing ambayo ina imply there is nguvu ya Mungu mahali pake. Na ndio maana hata pakitokea tetemeko, hata mtu aseme mimi am atheist, simjui Mungu, ataanza kusema yuko wapi huyo Mungu wenu? Mlisema kuna Mungu. Sasa unajiuliza wewe, siku zote ulikuwa unasema huna Mungu, limetokea tetemeko leo unasema Mungu wenu yuko wapi? Kwa hiyo ni proof kwamba there is God. Na unaona kwamba tetemeko lilivyopiga wale wote wakasema kweli huyo alikuwa mwana wa Mungu. Umeona? Kwa Mungu akatumia vile vile the creation to get their attention. Kila mtu alikuwa, nilikuwa nasoma na kufuatilia hii issue, wanasema kumbe archaeologists wameenda wamefanya mauchunguzi yao wakagundua kweli hilo tetemeko alikuwa tu Jerusalem, lilikuwa dunia nzima. That is the only tetemeko ambalo liko recorded everywhere in the world, kwamba on that day kweli kuna tetemeko ambalo lilitokea. This is how powerful our God is. Anaweza akapiga tetemeko, kila kitu kikapasuka. Kwa hiyo tukaona kingine, kitu cha pili, muujiza wa pili uliotokea ni makaburi kufunguka, ambayo tumeona ni kwa nini makaburi yamefunguka. Kuanzia sasa, ndio maana neno la Mungu linasema heri, kuanzia sasa ni heri hao wafao katika Bwana, kwa sababu kabla ya Yesu kufa watu walikuwa ambao wamekufa katika Agano la Kale walikuwa wanaenda sehemu inaitwa Sheol, sijui Kiswahili tunasemaje, ni peponi, mpaka nadhani kuna dini ambazo bado wanaamini kuna peponi. Kwa hiyo kule peponi walikuwa wanakaa wote, ulimekufa katika Bwana, sio katika Bwana, lakini walikuwa wanatenganishwa na nani kubwa, kama tunaikumbuka ile hadithi nini, ule mfano wa Lazaro na tajiri aliyekufa. It was that way. Kwa alivyokufa Yesu, Yesu akahamisha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kuna paradiso. Mtu akifa ambaye amekufa katika Bwana anaenda paradiso. Amen. Kaona kwanza pazia likapasuka. Pazia lilikuwa linaashiria kwamba ule kitu ambacho kwa kinatutenganisha na Mungu kimeondolewa. Sasa kwa mara ya kwanza nimekuja kugundua kwamba pana misconception katika kanisa la Bwana. Naomba tusikilize vizuri. Kanisa wakati Musa, ukienda kitabu cha Exodus, wakati Musa anapewa maagizo ya kulijenga kanisa la Bwana, Walipewa very strict instruction. Mojawapo palikuwa na sehemu tatu za kanisa. Katika kanisa palikuwa, katika hekalu kulikuwa na sehemu tatu. Ya kwanza palikuwa na patakatifu pa patakatifu, alafu palikuwa na patakatifu, alafu palikuwa na nje. Pale sasa kutenganisha nje na patakatifu palikuwa na pazia kubwa sana. Hili ndio lilikuwa pazia kubwa mno, alafu palikuwa na milango. Sasa ukitoka huku nje kuingia patakatifu, patakatifu ndipo mahali wa tunaita priests ndio ambapo walikuwa wanafanya kazi yao, yani walikuwa wanatumikia pale kwenye hiyo patakatifu, ndio mahali ambapo wanafanya yale maagizo yote ambayo wametumwa na Mungu kufanya kuhakikisha kwamba ile kama tulivyoomba kwenye nani yetu kwamba moto usizimike katika madhabahu. Walikuwa wanachoma nani hapo, wanachoma sacrifice hapo, tuseme hapo ndio manani walikuwa makuhani walipokuwa wanatumikia. Then we have patakatifu pa patakatifu, papatakatifu pa patakatifu, only kuhani mkuu ndo anaruhusiwa kwenda, na yeye anaenda once in a year kufanya atonement for the whole nation, once in a year. Nobody else is allowed. Na kule ndipo palikuwa na nani uwepo wa Mungu na lile sanduku la Mungu lilikuwa linakaa pale, lakini wakati wa Yesu sanduku la Mungu lilikuwa limeibiwa, bado alipo. Kwa hiyo kile chumba kilikuwa empty kabisa, lakini bado palikuwa hamna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo sasa ilipovunja nani, palipotokea hii mtetemeko na kila kitu, Yesu alipoondoa roho yake, kilichotokea ni lile pazia lililokuwa linawatenganisha watu na makuhani ndilo ambalo lilipasuka. Kwa hiyo watu wakawa sasa na access na kuona madhabahu ambayo makuhani walikuwa wanatumikia pale ambapo sasa walikuwa wanachoma uvumba, wanachoma zile sacrifice, ikawa sasa ni jambo la haki. Tukienda nyuma, ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli, unakumbuka Eli alikufa kwa sababu watoto wake walikuwa wakienda pale patakatifu, walikuwa wanafanya mambo ya dhuluma, kwa sababu palikuwa na pazia inayozuia, hamna mtu anawaona, lakini watu walikuwa wanajua kitu wanachokifanya. Walikuwa wanatenda dhambi kule, walikuwa wanakula nyama wasizotakiwa wale, wanaiba nyama, lakini Mungu akatenganisha ile, akasema hapana, kuanzia sasa whatever kuhani anachokifanya lazima watu wa nje wamuone. Amen. Na sacrifices zinazopelekwa pale. Kwa nini nasema hivyo ni muhimu? Kwa sababu hata mimi imenibadilisha my conception about Ukristo kuanzia sasa hivi, kuanzia nilipojua this truth. Ni kwa sababu mimi na wewe tumeitwa kuwa makuhani. Neno la Mungu linasema akawafanya makuhani. Kwa mimi na wewe ni makuhani. Mungu ameondoa lile pazia ambalo lilikuwa linatenganisha kuhani na watu. Kwa mimi na wewe tunavyoitwa makuhani, tunatakiwa matendo yetu yawe safi, kwa sababu kuna watu wanatuangalia. Before watu walikuwa waoni makuhani wanafanya nini, lakini nao makuhani, sisi, mimi na wewe ni makuhani, watu wa nje ambao wanataka kuja huku kwa Yesu. Maana wale watu walikuwa nje zamani, walikuwa nje hawaoni chochote wanachokiona, lakini sasa hivi Mungu ameondoa ule utenganisho. Mungu anataka watu wa nje watuone ili na wao wapate kuwa makuhani. Kwa kazi yangu mimi na wewe ni kuendelea kuleta hizi sacrifice kwa Mungu kwa kuwaombea. Ndio maana tunatakiwa tusimame, tulete maombi mbele za Mungu kwa ajili yao ili na wao wafanywe kuwa makuhani. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Lakini kwa nini kule patakatifu pa patakatifu pazia alikupasuka? Kwa sababu lile litakuja kupasuka mbinguni. Nakumbuka tulivyosoma kitabu cha Ufunuo, tulikuja kusoma kwamba na pazia lile likafunguka kule mbinguni, wakaonekana makerubi, wakaonekana maserufi na moshi na nini. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kimewekwa mimi na wewe, tutakapo sasa wote tumeshakuwa makuhani, tumeshaingia the second room, then when we are in heaven tunaingia sasa patakatifu patakatifu. Amen. Lakini for now kuhani mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo peke yake ndio anayeruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana Yesu akasema, mimi ninaenda kukaa upande wa kuume wa Mungu Baba, nami ninawaombea. Ndio hapo patakatifu pa patakatifu. Neno la Mungu linatuambia katika Waibrania 10 mstari wa 18 mpaka wa 22, basi ondoleo la hayo ilikiwepo hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa kuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Unaona, tunaingia patakatifu, hatuingii patakatifu kwa patakatifu. Mimi na wewe tunapokuja kwenye maombi tunaenda patakatifu, and then Yesu anaenda patakatifu patakatifu. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie Wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, bali tumenyunyuziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeachwa miili kwa maji safi. Umeona? Kwa hiyo sisi tunapokaribia patakatifu, tukifika pale tunajua kwamba yupo kuhani wetu mkuu anayetuombea ambaye yuko patakatifu. Amen. Kwa hiyo tumeona pale pazia limepasuka, tumeona, lakini nataka vile vile tumuongelee Yusufu. Katika watu ambao wamenibadilisha mwelekeo wangu kuanzia niliposoma hichi kitabu ni Yusufu. Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mmoja wa wanafunzi, neno la Mungu linatuambia ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu tunajua katika wanafunzi wa Yesu palikuwa na wale watatu, palikuwa na wale 12, palikuwa na 70, palikuwa na 120 na palikuwa the rest. Kwa hiyo inaelekea Yusufu alikuwa sio katika wale 12, aidha katika wale 70 au katika wale 120, lakini alikuwepo katika wale mmojawapo wanaomfuata Yesu. Lakini Yusufu, neno la Mungu linatuambia kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana power and authority na ni tajiri katika mji. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo Mungu huwa anakuwaga na watu. Usije ukajiangalia ukaona kwamba mimi nisipofanya hivi. Yani if you don't do it there is always somebody. Kwa hiyo wakati ambapo Yesu amekufa pale msalabani, wanafunzi wale ambao ni 12 wakaenda kujificha. Hatuwalaumu, lakini ni kwa sababu ya hofu. Hata mimi na wewe, kwani ni kitu gani kinachotufanya tusihubiri Injili? Ni hofu. Kwa hiyo hawa waliogopa hofu, which was nani, a real hofu, sio kwamba ni hofu ya kunani, ni kweli wangeweza kuuawa wakitoka, na Mungu alilijua hiyo, lakini Mungu akainua mtu ambaye anaitwa Yusufu ambaye alikuwa na influence na hii serikali ambayo ilikuwa inatawala tawala ya Warumi kwenda kuwaomba mwili wa Yesu, kwa sababu kwa wakati huo kwa taratibu za Warumi ilikuwa mtu akifa msalabani anaachwa aoze, lakini huo haukuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asingeweza kuoza msalabani. Bwana Yesu alitakiwa azikwe ili afufuke, ili iwe alama kwetu ya kwamba amelishinda lile kaburi. Amen. Kwa hiyo Yusufu akapata courage. That is where I come, neno langu linapokuja kwetu mimi na wewe, tupate courage pale ambapo kila mtu anasema mimi siwezi. Mungu atutie nguvu, tupate courage ya kukifanya kile Mungu alichotuita. Huyu kwa wakati ambao aliitwa, alisimama akaenda akaomba ule mwili, akapewa ule mwili. Na kwa mila za wenzetu Wayahudi, ikifika saa 12 jioni tunakumbuka last week nilisema kwamba the days wameziweka, Yesu alikufa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu tunaabudu Jumapili, but in real Yesu hakufa Jumapili, Yesu alikufa Alhamisi, na mwisho wa Alhamisi Yesu aliteswa siku ya Alhamisi, akakaa msalabani siku ya Alhamisi. Kwa hiyo ile Ijumaa ndipo alipelekwa msalabani asubuhi. Ile Ijumaa jioni ndio Sabato inaanza, kabla saa 12 ni lazima azikwe. Lazima azikwe kabla Sabato haijaanza, maandalizi ya Sabato hayajaanza. Kwa hiyo huyu Mungu jinsi ambavyo anaweza akafanya nini? Aka orchestrate vitu, ni kwamba Yusufu alikuwepo, yuko available, kaburi lilikuwa available near the place, not far, ili Yesu azikwe kabla ya 6 o'clock. Baada ya 6 o'clock kwanza hairuhusiwi kushika mwili wa marehemu. Kwa hiyo all these things God amevifanya viwe available, na Yusufu alimtii Mungu. Kwa hiyo kitu tunachokiona kikubwa ni utii. When tukilitii neno la Mungu, Mungu anatengeneza njia. Lakini saa nyingine kwa sababu hatujatii, njia inakuwa haitengenezwi. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi na wewe tunatakiwa tukumbuke ni kumtii. Kitu kingine ambacho kimenishangaza ni kwamba hawa watu walikuwa na mioyo migumu sana, na Mungu atusaidie tuwaombee sana watu ambao wako nje, kwa sababu saa nyingine tunaweza tukafikiri wanapenda, lakini ni kwa sababu shetani anawatumia. Kwa sababu katika vitu vyote walivyokumbuka, walikumbuka kwamba Yesu alisema kwamba atafufuka siku ya tatu, na kwa sababu amesema hivyo, wao wakaona kwamba wanafunzi wake wataenda, yaani wameichukulia negatively badala ya kuichukulia positively. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie tuwe tunalikumbuka neno lake kwa mema, sio kama hawa walilikumbuka. Alafu kinachonishangaza ni kwamba walipoenda kumshtaki, walimshtaki kwa kusema kwamba huyu alisema kwamba ataliharibu hekalu siku tatu, alafu atalijenga katika siku tatu. Wakajifanya hawakuelewa. Leo wanajifanya eti wameelewa kwamba alikuwa anaamini kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo hapo unaona vitu vyote yani hata havieleweki na wenyewe wala hawajielewi. Kingine ambacho nataka tukiangalie ni jinsi ambavyo walitumia nguvu nyingi sana kumlinda kaburi la Bwana na kumzuia eti Yesu asifufuke. Wakapiga na muhuri kwamba Yesu asifufuke. Lakini thanks be to God, Kwamba even kaburi alikuweza kumzuia Bwana Yesu kufufuka. Even huo muhuri wao, even askari ambao waliwaweka wakawapanga kwamba labda hao ndio walikuwa askari wale wakorofi kabisa, ndio wakawekwa, hawakuweza kumzuia. Lilipopiga lile tetemeko, askari hakujulikana yuko wapi. Na vile vile tunataka kuwatiane moyo ndugu zangu. Mimi kuna wakati nilijifunza neno la Mungu kupitia huu mstari kwamba hata sisi tunapopitaga kwenye matatizo, shetani huwa anatafuta askari wa kulinda lile tatizo, anatafuta jiwe ya kulinda lile tatizo, anafunika lile tatizo, analipigia muhuri, anaweka askari nje. Ndio unakuta mtu unaomba, unafunga, unafanya nini, tatizo aliondoke, lakini kwa sababu kuna walinzi. Basi leo Mungu atusaidie. Hebu tumwombe Mungu kwamba Mungu apige tetemeko katika maisha yetu, katika area yote ya maisha yetu, ambapo adui ameweka walinzi, ameweka jiwe, kwamba lile tetemeko likipita, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikipita, lile jiwe lipate kutolewa pale mahali, ili tuweze kutoka pale ambapo shetani anafikiri kwamba tumekufa. Amen. Tunaona nyongo tena, nimezungumzia nyongo, nimezungumzia tetemeko, nimezungumzia nini kwa umuhimu wa hivyo vyote ambavyo nimezungumzia, nimeshavizungumzia. Mimi na wewe ni makuhani. Vile vile tumeona kwamba ni lazima kuna siku na mimi na wewe tutatoka katika makaburi yetu kuingia mji mkuu, mji Yerusalemu mpya ambayo umetayarishwa kwa ajili ya wale wote wampendao Mungu. Amen. Ninaendelea na sehemu ya pili ambayo ni kufufuka kwa Yesu, nayo ni Mathayo 28:1-10. Neno la Mungu linasema, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Amen. Kwanza kabla sijaendelea, nilisahau kuzungumzia swala la wanawake. Tumeona tena Mungu kwa mara nyingine anatumia wanawake. Wanaume wote sijui walikuwa wapi, lakini neno la Mungu linatuambia wakati Yesu yuko pale msalabani, wanawake walisimama. Neno la Mungu linasema mstari wa 55, palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Mungu ametuita wanawake, na namshukuru Mungu kwa ajili ya wanawake wote hapa. Amen. Mungu ametuita sisi ni jeshi kubwa sana, ni watu ambao hatuna hofu. Pale ambapo wanaume wanashindwa kusimama, mara nyingi wanawake tunasimama kwenye malezi ya watoto. Mungu ametupa moyo wa ajabu. Kwenye ministries tunaona jinsi ambavyo wanawake wanasimama, na tunaona vile vile hata wanaume wengi ambao wana ministry, akimpata mwanaume ambaye hajasimama, ministry huwa zinatengeuka sana sana sana. Wenzangu kama mmeziona, mimi huwa naonaga sana mama mchungaji kama hayupo, hakusimama katika nafasi yake, aisee, panakuwaga na tabu sana. Basi naomba Mungu atusaidie kama wanawake, hebu tusimame, tuendelee kusimama na tusilalamike. Haki saa ingine tunalalamika, unaanza kuwaza, unasema jamani, mimi ni mwanamke peke yangu ndio nalea watoto, baba yuko wapi? Jamani, ngoja niwaambieni, hata tuliopo kwenye ndoa, mtakubaliana na watu mlioko kwenye ndoa, mama ndio anafanya kazi sana. Kwa hiyo usijikute kwamba labda you are this single mother, unaona huu mzigo labda angekuwepo baba yake. Saa ingine hata baba yake angekuwepo, wala isinge make a big difference. We are the one who ambao tuna huo mzigo. Mungu atusaidie tuendelee kubeba huu mzigo bila kulalamika. Nakaribisha michango yenu. Amen.
Amen. Ubarikiwe dada Rebecca. Naomba tuanze na Desh, alikuwa na point kwenye kabla, alafu tuendelee. Alafu jamani, naona somo limekuwa zuri. Okay, Desh, alafu utakuja Pam, alafu utakuja Ima. Naona yani mimi leo nataka tu kusikiliza, sitaki kuchangia point yoyote leo.
Amen.
Okay, karibu Desh, and then tutakuja Pam and then Ima. Wengine endeleeni kunyosha Alafu Bishop Victoria utafuata, karibu. Dash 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 dash.
Alikuwa ametoka.
Shalom dada zangu, samahani. Mi nilikuwa nataka kurudi nyuma kidogo kwenye previous sehemu ambayo dada Rebecca amesema kueko alichokisema. Mimi nilichojifunza ni Mungu wetu ambaye ni promise keeper, kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 nadhani 23 na 24, ambapo nakumbuka kwamba baada ya babu yetu Adam alivyofanya dhambi na bibi yetu Eva wakatolewa kwenye Eastern Garden. That was the holy place ambayo Mungu alikuwa anakaa. Kwa hiyo akawafukuza, akaweka cherubims na the flaming sword pale kulinda. Why did he do that? Because he didn't want them to go back. Samahani, ni mimi huyo? Okay, he didn't want kitu ambacho is not holy kuingia pale, akafunga. And then nikija kuangalia kwamba kwenye Revelation 5 ile 3 mpaka let me find out, mpaka 5 ambapo anasema kwamba, let me see if I can find it. Anasema, but there was no one in heaven or on earth under the earth could open the scroll or even look inside it. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scrolls or to look inside. Then one of the elders said to me, do not weep. See, the Lion of tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scrolls and see the seven seals. Kwangu mimi kama alivyosema kueko dada Rebecca, ambacho nimejifunza ni kwamba, and I was broken, kwamba all that kipindi chote hicho, na kama dada Rebecca alivyosema makuhani na nini, but we could not get access to God because God does not stay with watu ambao unclean things. Na the thing ambacho kilikuwa pure ni Christ, na Christ alivyokuja kwenye hiyo Matthew ambapo amesema dada Rebecca akasema pazia likafunguka. That's where I've learned kwamba for the first time ilivyofunguka ndo Christ akaweza kutupa sisi access to the Father through him who is ni mtu ambaye yuko katikati yetu sisi, kati yetu na Baba. Kwa hiyo sisi tukisali tunampitia through Christ na Baba anapitia through Christ. For me that was the biggest revelation and it broke me because I see everywhere katika kila kitabu tunapoendelea Mungu anazidi kuonyesha kwamba mimi nilisema hiki, nimefanya hiki, nimekuja. So tukumbuke kwamba without Christ dying akaweza kupata, yeye ndo akaweza kufungua hizo scrolls au kuturudisha kwa Baba, kutuombea msamaha. I think this is the time tunataka tukae tufikirie with everything that we go through. Mungu atusaidie tukumbuke hilo. Hicho ndio nilichojifunza kwamba hilo tetemeko kweli nimelikuta kama dada Rebecca alivyosema, na kwamba he was the only one. And baada ya hapo though the pazia halijafunga tena kwa sababu Christ amelifungua, is able. Amen. Ndio nilichojifunza.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Okay.
Na pia samahani na sorry, na hiyo sehemu nyingine ambacho amesema kwamba makaburi yakafunguka, pia kama unakumbuka, sijui kama naweza mkanikumbusha, wakati unakumbuka Yesu, kuna wakati I think one of the tribes wakaja akamwambia kama fanya mifano tueni fanye muujiza.
Kabla
Yesu akajibu, I can't remember what book, akaambia kama like the ambao hamja believe, kwa sababu alikuwa ameshaonyesha mifano mingi, akawaambia itakuja kuwa kama siku za Jonah. Na we remember kama Jonah alikuwa amefanya kama picha Yesu alivyomezwa na samaki siku 3 tumboni. Jesus went down to the pit of hell for 3 days, akaenda kuchukua funguo mauti, and he comes out. That's when he died. And hizo tetemeko likatoka. That was the open. He grabbed it, he took it. Kwa alivyokuja makaburi kufunguliwa, you ona amepaint a picture, anasema Mungu Baba, if it wasn't for him, mimi na wewe dada zangu, we will not be able to say kama we have an eternal life, we will reside by Christ, tutaimba haleluya na hosana. Kwa hiyo we see hivi vitu siku 3 tunaona kama ni utukufu wa Mungu again, lakini nimejifunza ni kila ninavyoenda nasema Mungu nakuona, naona step zako, naona step zako, nisaidie. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Okay.
Bwana Yesu,
Anayefuata ni dada Pam. Karibu dada Pam.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, mimi nitaongelea mstari wa kwanza au akina Maria walivyokuwa wanaenda hapa kwenye Luke, kwenye Matthew inasema walikwenda kutazama lile kaburi, lakini ukiangalia kwenye Luka kumi na Marko 16 inasema kwamba walikuwa wanaenda kununua, walinunua manukato ili wapake mwili wa Yesu.
Amen.
Na wakati wanaelekea huko mpaka mwili wa Yesu, wakawa wanaulizana nani ataondoa lile jiwe. Kumbuka kuna jiwe pale mlangoni, hata wenyewe wakawa wanaulizana nani atatuondolea lile jiwe mlangoni kwa kaburi. Kwa hiyo hapa nilichojifunza, wale wanawake walikuwa wanaenda by faith, walikuwa hawaendi, yani ni walisukuma pia na faith.
Yes.
Ni kama hata sisi kwenye maisha yetu, saa ingine Mungu anatutaka sisi ni availability, not the ability to do that thing. Ni Mungu mwenyewe ndio anafanya hicho kitu. Ikanirudisha tu nyuma hata kwenye kitabu cha Musa, unakuta Musa alipokuwa anaenda anatumwa kwenda kwa nani na Farao, anasema siwezi kuongea, lakini Mungu anamwambia nenda, I'll provide, I'll take care of that. So na sisi wenyewe tuendelee kupeana moyo tutakapofanya kazi ya Mungu, hata kama unataka kwenda kumshuhudia mtu aokoke, sio wewe unafanya, cha muhimu kuwa available katika kazi ya Mungu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Karibu dada Ima.
Shalom. Naona Sister Pama amesummarize nilichokuwa nataka kusema, na mimi nilikuwa nataka kuongelea hiyo point ya Mary Magdalene ambaye ingawaje mimi naomba nirudi nyuma kidogo kwamba tunajua huko nyuma kwamba aliponywa na Yesu akatolewa mapepo, na tangu siku hiyo I believe kwamba baada ya kupata ile personal encounter na Jesus himself akaamua kujitolea maisha yake kwa ajili ya Yesu. Tunaona kwamba alivyokuwa akikaa miguuni pa Yesu kumsikiliza na nini mafundisho yake, tunaona alivyomlilia Yesu na Sister alikuwa anaongelea kwenye prayers na kumfuta nani miguu yake nani kumosha miguu yake na machozi na kumfuta na nywele zake. Lakini point yangu hapo kubwa ni kwamba I believe kwamba hata sisi na believe kwamba Magdalena anatufundisha sisi kwamba tunapokuwa tunapata ile nani personal encounter na Jesus, kwamba weza ametuponya au whatever it is that amefanya, maana yeye tunajua God is many things kwenye life zetu, kwamba yule Magdalena anaona kwamba alijitolea maisha yake kumfuatilia Yesu, na I believe kwamba through that Roho Mtakatifu aliendelea kumtumia, kwa sababu unapokuwa unajitolea maisha yako kwa Yesu sio kwa uwezo wetu, ni kwa ajili ya uwezo ule wa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu. Huko mbele tukaona kwamba alivyokwenda kutumia mafuta yake ya gharama kwenda kumanoint Yesu kama kumprepare kwa ajili ya kifo chake. Lakini hapa tunaona kwamba Mungu anamtumia yeye yule yule, lakini hakuishia hapo, aliendelea kufuatilia hata kwamba walivyokuwa wanamfuatilia baada ya kifo chake, akawa alienda makaburini na vitu kama hivyo. Tunaona kwamba through Holy Spirit kwamba Mungu akamtumia yeye kuwa kama witness baada ya ufufuko wake. Kwa hiyo hapa ninajifunza kwamba ile personal encounter inatakiwa ile raise our faith in Jesus, lakini haishii hapo, lakini inabidi pia tujitolee ili Mungu aweze kututumia katika kazi yake. That's all I learned from here. Amen.
Amen.
Amen. Karibu dada Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia naona wote tunaongelea hiyo pointi ya wamama, lakini mimi ya kwangu naiangalia tofauti kidogo. Katika mstari wa 6, mstari wa 7, au wamama walivyoambiwa when the angel said that kwamba Bwana Yesu amefufuka, nendeni mtakutana naye, si ndio? Alisema kwamba he's risen from the dead. Indeed, he's going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I've told you. Lakini mstari wa 8 ukanibariki, manake hawakuuliza kwamba imekuwaje au ilikuwaje, ilikuwa hawakuargue. Umeona eh? Mstari wa 8 unasema kwamba so they went out quickly from the tomb. Hawakukaa, walienda upesi kutoka kaburini. Umeona? Sasa hicho kitu kimenifundisha kwamba tunavyoambiwa au tunapokuwa tumeitiwa something to do with God, sisi huwa tunakaa tunafikiria itakuwaje. Nimependa obedient yao bila kufikiria kwamba hivi alifufuka, hivi alisema. Ni vile tu waliambiwa quickly na kweli wakaenda. Najiweka pia na mimi katika maisha yangu na maisha yetu wote, tunavyokuwa tunafanya kazi ya Mungu au tunavyokuwa tunatafakari ukuu wa Mungu, tunapoambiwa kwamba this is it, tusianze kufikiria vitu vingi. Tuna vitu vingi ambavyo vinatuchelewesha. We should go quickly. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Okay, dada Doris.
Oh, shalom. Naona kila mtu anaongea kwa dada wanawake wana imeshaongelewa, lakini labda tu niongezee kama alivyosema, I think ni Pam, waliondoka kwa imani, hawakujua nani anaenda kuondoa lile jiwe. And another thing, walikuwa wanampenda Yesu, ndio maana wakaenda wakati wa wanaume wamejifungia, lakini they have to go and see, walitaka kwenda kuona kaburi lake. Alafu pia Yule malaika alivyosimamia, alivyokalia jiwe baada ya kufungua. Kukalia ni kwamba kuonyesha ushindi wa Yesu, na akawa kama ame open door, kama si muone nani mwokozi wenu amefufuka. Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Na mimi naomba niongeze kitu hapo. Kwanza pale Rebecca alivyokuwa unasema ile iliyopita ni pale kuhusu hiyo curtain. Na mimi ninavyoelewa ni kwamba ulikuwa umeanza lakini hukumalizia. Nafikiri imekupita. You were meant to say this. Yesu alivyofungua ile curtain inamaanisha kwamba kila mtu anaweza akaenda kwa Baba mwenyewe. We don't need any, yani care of siku hizi ni Yesu, sio mtu mwingine. Kwa hivyo kama ulivyokuwa umeanza kuongea ni kwamba siku hizi tunategemea watu, sijui mtumishi akuangalizie, sijui mtumishi akufanyie nini, lakini by the virtue Yesu alivyokufa kwamba ametuokoa, ametupa that access. Kwa hivyo sisi wote kwa kupitia kifo cha Yesu msalabani na wokovu tumepata access. You can go to the Father and ask. We don't need anybody mediator hapo katikati zaidi ya Yesu. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho nimejifunza. Na pia kingine hapa kwenye hizi verse ulivyosema, najifundisha hapa ni kusema kwamba he is risen, kwamba hata katika maisha yetu, kwamba kwa sababu Yesu alivyokufa msalabani alichukua udhaifu wetu, alichukua aibu zetu na mateso yetu yote. Kwa hivyo mimi anaposema kwamba why are you looking for mtu ambaye yuko hai among the dead, kwamba na sisi tujue kwamba Yesu ameshafufuka, kwamba hivyo vitu ambavyo vinajaribu kutucondemn, kwa sababu siku zote shetani atakuja na mawazo yatakuja kwamba we are being condemned, lakini ni tujue kwamba Yesu ametusamehe, ameturehemu. Kwa hivyo ni kwamba Yesu amefufuka, kwamba na kufufuka kwa Yesu ni kwamba amefufua hata vitu vyote ambavyo vimekufa katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapomwamini Yesu anafufua kila kitu. Kwa hivyo na sisi we are risen with Christ. Alafu na kingine pia ni kuhusu msiogope. Hapa kuna mara mbili wanaambiwa usiogope. Kwa hivyo na sisi katika maisha yetu tusiogope. Yesu akiwa ndani yetu ni kwamba ameushinda ulimwengu, ameshinda mauti, ameshinda kila kitu, kwamba he is risen, kwamba tusiogope, yani changamoto za dunia na anything isitushinde. Tukijaribu kuona kwamba tunashindwa, tunajaribu kukata tamaa, tukumbuke hii experience ya Yesu kufufuka akatoka kaburini, kwamba amefufuka. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho ninajifunza. Alafu pia kuhusu yale mafuta aliyopakwa ni kwamba Mungu anajua, kwa sababu yani hao walikuwa wanaenda, walikuwa wamebeba mafuta ya kwenda kumpaka, lakini by the nature ya jinsi alivyo Yesu alivyokufa na alivyofufuka, Mungu huwa anajua kwamba tunajua tuna maswali mengi katika maisha, itakuwaje, itafanyika vipi, lakini ni kuwatia tu moyo kwamba yani Mungu anajua maisha yetu na amesha plan kila kitu. Kwa hivyo let's trust God na tumuulize Mungu, tusikate tamaa, yani everything iko orchestrated. Kama jinsi Rebecca alivyokuwa anasema, kaburi lilikuwepo, lilikuwa ni kaburi jipya, time ilikuwa imetengenezwa systematically kwamba yani azikwe kabla sabato haijaanza. So Mungu maisha yetu yote it is planned, kwamba shetani asitutishe akatuogopesha kwamba unapopitia jambo kubwa ukaona kwamba yani kwamba I am stuck, hakuna msaada. Yesu ameshatengeneza msaada.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Amen. Naweza kuendelea? Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Yes,
Kuna kitu kingine ambacho nilisahau kukimention vile vile kwenye nani pale Yesu alipokufa.
Samahani, nimeona mkono wa Kanana.
Kanana alikuwa amenyoosha mkono.
subiri, kuna Kanana, yani nilikuwa sijamuona, nilikuwa naongea. Okay.
So sorry, it's just a quick one. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, nashukuru sana sana kwa neno hili la Pasaka, kama wengine walivyoongea, kwa sababu hili ni neno ambalo wote tunajua bila hili neno kama alivyosema Pam, sidhani kama tungeweza kupata maisha ya milele.
Amen. Amen.
Nilikuwa tu nataka kuongezea ka point kadogo tu kusema kwamba yani hii ndio inayotofautisha na madhehebu mengine. Kwa Yesu kufufuka inamaanisha na sisi tumefufuka. Kwa hiyo tuna uhakika wa maisha ya milele. Amina.
Amen, amen, amen. Amen. Mimi kwenda kuwarudisheni nyuma kidogo. Mara nyingi nadhani hata mimi mwenyewe nilikuwa sijaangalia kitu kimoja kwamba Yesu kabla hajafa ndipo aliposema imekwisha. Yaani yale mateso ya msalaba, wanasema kwa Kigiriki imekwisha, ilikuwa maana yake I have paid it all. So it's been paid. Everything has been paid. And hakuna kitu ambacho shetani anatumia kututesa kama kukufanya kwamba no, Condemn, kuonyesha kwamba it has not been paid. That's a lie, because he cannot do anything. Yani shetani hawezi akatumia njama yake yoyote. Njama moja tu shetani anayojua ni kukudanganya wewe kwamba it has not been paid. Ukiumwa uone nimeumwa kwa ajili ya dhambi, ni ukiteseka labda nilimkosea Mungu ndio maana Mungu aliniadhibu. That ni uongo wa shetani. Tena akija na huo uongo unamwambia ilikwisha kuwa paid. Amen. I am the righteous of God. Lakini katika wote na summarize kuhusu wale wanawake katika Hebrew 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa wale wanawake kwanza walienda kwa imani, pili walimwendea Mungu wakijua Mungu yupo, tatu kwa sababu hiyo wakapewa thawabu. Thawabu yao walikuwa wa kwanza kumwona Yesu amefufuka. Jamani, hiyo sio thawabu kubwa sana? Na hiyo ni thawabu tu ya hapa duniani, bado huko mbinguni. I don't know where Maria Magdalene will be sitting in heaven, au crown yake ilikuwa ni ya namna gani, lakini vyote vinaanza kwa imani. Mungu atusaidie akuze imani yetu. Watu wamezungumzia utayari na moyo mkuu wa wanawake. Kitu cha kingine ambacho Mungu nachompenda Mungu, Mungu anapenda Bwana kureverse psychology ya wanadamu na culture za wanadamu and everything ya wanadamu. Unajua, katika wakati wa Yesu wanawake walikuwa hawana nafasi katika society kabisa, walikuwa ni watu wa mwisho, walikuwa wanadharaulika. Hata mashahidi, palikuwa pakitokea kitu, shahidi anatakiwa kuja kutoa ushahidi ni wanaume. Unajua hata kule kwenye nani, wakati Yesu anahukumiwa walienda wanaume wale kusema uongo. Umeona? Lakini Mungu akatumia viumbe vilivyo dhaifu ambavyo society walikuwa na look down kwamba hawa ndio watakaoshuhudia ya kwamba Yesu amezaliwa, na ndio hawa wakatoka, neno Mungu linatuambia wakakimbia. Ukienda kusoma Luka na Marko na nani wanaelezea vizuri, Mathayo hajaelezea kwa urefu, lakini walikimbia kwenda kuambia wanafunzi amefufuka Bwana wetu Yesu Kristo, twendeni, twendeni. Ndio wanaume wanaanza kutoka kwa kuibiaibia, wanaogopa kuuawa, wanawake wako tayari, yani whatever itakayokuwepo isiwepo, I mean, itakayotokea na itokee. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo tunaona tena Yesu kwa mara nyingine anawaambia nawatangulia Galilaya. Hiki kimenifundisha kitu kikubwa sana. Kila mahali Mungu anapokuita huwa anakutangulia. Ni wewe kutii. Mungu anatanguliza neema yake, amani yake, furaha yake, ushindi wake, wokovu, baraka, chochote kile unachokihitaji. Mahali Mungu anapokuambia inuka uende, inuka nenda, kwa sababu yeye amekutangulia. Kumbuka Yesu ametokea Galilaya. Kwa hiyo alikuwa anajua kina Petro angewaambia waje pale wasingetoka. Kwa hiyo akawa amewaambia kwamba tukutane Galilaya, mimi nawatangulieni, kwa sababu kule palikuwa na nani kidogo ile nini niseme ule muhamko wa jumuiya wa ile society haukuwepo. Kwa hiyo Mungu anajua hata mahali tunapokuwa na hofu, unaweza ukasema saa nyingine unaweza ukamwangalia mtu ukamjudge kwamba kwa nini afanye hivi, lakini Mungu anajua, anaweza ametayarisha ukombozi kwa yule mtu. Kwa what I'm trying to say, let's be na empathy na watu, to empathize with people. What you can do, not everyone can do. Kwa mtu ambapo anaposhindwa kukifanya kitu, don't judge that person. Kina Mariamu waliweza kutoka Yerusalemu kwa kila mahali bila hofu. Kina Petro hawakuweza. But God prepared for them their own area ambayo wataenda watakuwa comfortable, akawaambia wamtangulie Galilaya. Amen. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatuelewa, anamuelewa kila mmoja wetu na kila mmoja wetu anahitaji kitu gani. Amen. Tunaenda kusoma ripoti ya walinzi. Nitaomba kama dakika 10. Mathayo 28:11 mpaka 15. Inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari wakaingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikikana kwa liwali, sisi tutasema. Neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hadi leo. Amen. Karibuni wapendwa. Ripoti ya walinzi. Amen. Naona kimya kwa sababu ya ukimya wenu.
Naona kuna mkono wa Sister Anna.
Amen. Amen. Karibu Sister Anna.
Asante mtumishi Barikiwa. Mimi nilikuwa naongelea kule nyuma, samahani kukurudisha,
It's all right, it's all right. Yeah, no problem.
lakini kuna neno ambalo nimeliona wakati Wale wanawake walipofika, malaika wa Bwana aliposhuka, wale wanawake wako pale na walinzi wako pale. I saw two reactions, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Unataka unaona vipi ufufuo wa Bwana? Kwa wale walinzi it was a subject of terror, walitetemeka, lakini kwa wale wanawake ambao walikuwa wanautarajia ufufuo wa Bwana, it was a consolation. Kwa hiyo I saw two different reactions pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Thank you kwa mafunuo mazuri. Ni kweli, na ndio maana hata neno la Mungu linatuambia neno la Mungu ni ujinga kwa wale ambao hawajaokoka, lakini kwetu sisi ni nini? Mtu anajua mstari mzuri ni Ana. Ana, naomba utaje huo mstari vizuri.
Ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Mungu.
Bwana, amen, amen, amen. Amen. Kwa hiyo yes, hapo tunaona tena shetani akijaribu tena kujaribu kufuta ili hii kumbukumbu kwamba Yesu alifufuka, kama alivyosema dada Kanana, katika dini zote hamna dini ambayo inasema huyo wanayemwabudu kwamba aliwahi kufa na kufufuka. Wanajua alikufa, lakini hawawezi wakasema amefufuka. Sio Hindu, sio nini, itaje dini yoyote, siko hapa kutaja madini ya watu, lakini madini yote hamna ambaye anaweza akaclaim kwamba huyo wanayemwabudu kupitia huyo wanamuona Mungu aliweza kufufuka. Kwa hiyo hii it's a big deal. Huko kuzimu wanatetemeka, na ni mpaka leo kuna watu ambao ukitaka kubishana naye atakwambia Yesu kweli, Yesu alikuja, Yesu alikuwa mwema, Yesu alikuwa Masihi. Dini nyingi zinamuona Yesu ni Masihi, Yesu ni nini, lakini kwenye kufufuka ndiko mtakapopishana, kwa sababu shetani kishaweka sumu yake. Lakini hiyo bado haijambadilisha. Miaka 2000 zaidi Yesu alivyofufuka mpaka leo mimi na wewe bado tunashangilia. If it was a lie, hiyo lie ingekuwa imeshakufa. There is no lie which can carry for 2000 years. There is none. Tunaikumbuka hata malai mengine mengi tu hapa tunaambiwa ya serikali, baada ya miaka 5 10 lie inakuja down, unaambiwa okay, hivi ndivyo serikali walivyokuwa wamekusudia, waliwaambieni hivi, how come this one doesn't come? Kwa hiyo ni shetani, ni uongo wa shetani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kufufuka kwa Yesu, ndio sababu kubwa. Yesu asingefufuka, mimi na wewe tusingekuwa na sababu ya kumwabudu Yesu, kwa sababu Yesu angekuwa sawasawa na wengine. Lakini kwa sababu Yesu amefufuka, amejitofautisha na wengine kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Alpha na Omega, yeye ni creator, yeye ni Bwana wa mabwana, na kila jicho na kila litamuona na kumlilia. Na vile vile kila neno Mungu linatuambia kwa ajili ya jina lake tu akakirimiwa jina kuu ambalo at the mention of it every knee must bow. Amen. Kwa hiyo pamoja na shetani kujaribu kusuppress the truth, you never suppress the truth. Bado leo tunaamini Yesu amefufuka. Naenda kumalizia hii sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Hao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Karibuni sana wapendwa.
Amen. Naangalia hapa naona hakuna mkono, naomba mimi nichangie pointi yangu nikisubiri waungwana waje.
Amen.
Okay. Mimi hapa najifunza kwamba kazi kubwa Mungu aliyotuachia baada ya kuondoka ni hii hapa. Ndio maana ikaitwa the Great Commission. Yaani ndio kazi kubwa tuliyopewa sisi, kwamba baada ya Yesu kuokoka ametuokoa, sio kwamba tumeokoka tukae tu, lakini twende tukahubiri Injili, twende duniani tukawahubiri Injili, kwa sababu Yesu ametufanyia wema, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo tunavyosikia mambo yote ambayo Yesu alifanya ni kwamba ametutendea wema na amebadilisha maisha yetu. Kwa hivyo na sisi kazi kubwa Mungu aliyotupa ni kuenda kuwatafuta wengine wasiomjua Yesu, twende tukamhubiri Yesu, tukawalete watu kwa Yesu, wamjue Yesu, na wakija humo ndani tuwafundishe kukaa na kutulia katika Bwana na kukua katika Bwana. Lakini saa hizi tuko busy, tunatafuta hela, tunatafuta kila kitu. Yaani kwa kifupi ni kwamba tumesahau kazi kubwa ambayo Mungu alituachia, kwa sababu hatukupewa kazi zingine zote za maana, lakini hii kazi tu ndio ambayo Mungu alitupatia. Kwa hivyo mimi naomba kwamba Mungu atusaidie kwamba sisi wote, kila mtu awajibike, kwamba uko kazini kwako, yani kila mtu amempa mtu nafasi ya kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu kila mtu amepewa wito tofauti, kwa sababu watu tunaposoma hii tunawaza kwamba hii ni ya maevangelist, yani tuna pinpoint, lakini Mungu ametuweka sisi katika kila nafasi twende tukahubiri Injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimekumbuka lile neno, I think ni Mathayo 18, ambaye alimwambia kwamba wewe ni Petro, najua mwamba huu nalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Na akasema funga nimefunga, ukifungua nimefungua. Lakini anaposema huku Yesu katika Matthew 28 kwamba nimepewa mamlaka yote, that's what he meant, kwamba ukimwamini it's a command. Kwa hiyo enendeni, lakini just know kwamba all the power is within me kufanya ile. Kwa hiyo na mamlaka, na he is the rock, wanasema yeye ndio mwamba. Kwa hiyo tukisimama kwake tunapoenda tusiogope. Tumeambiwa kwenda, tuna mamlaka kutumia jina lake ya kufanya chochote, na wakatusikia na wakatii, kwa sababu upon the mention of the name of the risen Christ, demons bow, they tremble, kila kitu kinaenda chini. Maana amesema kwamba sit here mpaka maadui wake wote niwaweke chini ya my footstool. Kwa hiyo tunayo mamlaka kama alivyosema Sister Razia, tuna mamlaka the minute uki accept Christ, mamlaka yaliyoko kwa Kristo, tena anasema kwamba utafanya hata zaidi ya vile ambavyo ameweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Kuna mwingine yoyote?
Amen. Sioni mkono mwingine, naomba nichangie. Hapo hapo kwenye hiyo aliyosema dada Anna ni kwamba kwa kufufuka kwake Yesu msalabani ni kwamba, just to add on that, we've been given power. Kwa hivyo hatuna sababu ya kusema kuna kitu kinatushinda, kwa sababu mpaka leo hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Yesu. Kwa hivyo shetani asituhubirie na dunia, let's not look at the world, kwa sababu sometimes tunaangalia dunia na kila kitu kinatu overwhelm, lakini hapa tunakumbushwa kwamba Bwana tumepewa mamlaka, yaani tumepewa mamlaka. Kwa hivyo tuende tukafanye kile kitu ambacho Mungu ametuitia, na tuna mamlaka. Ni sisi wenyewe tu ndio tutaamua kwamba hichi kinatushinda ama vipi. Kwa hivyo ni kuwatia tu moyo kwamba tumepewa mamlaka na kwamba sisi kama alivyoshinda Yesu, msalaba ni ishara kwamba we have won na there is nothing that is impossible, na Mungu ametupa haya mamlaka. Kwa hivyo hicho ndio ningependa kuongezea humo ndani.
Amen.
Yeah. Na kwa Sister Rebecca, kabla hujaanza, I think ukisoma kwenye Revelation also na Isaiah 22, Yesu alipokutana na Yohana alimwambia kwamba mimi nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na mkononi nafungua mauti na kuzimu. Kwa hiyo ina maana kwamba mauti haina nguvu tena na wala kuzimu, kwa sababu funguo ziko kwake mkononi mwake. Tuna uwezo wa kufunga kila mauti na uwezo wa kufungia kila kitu kuzimu, kwa sababu iko mikononi mwetu. Kama iko mikononi mwa Yesu na mikononi mwetu pia ipo, tuna uwezo wa kufungia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. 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 Amen.
Karibu dada Rebecca uendelee.
Amen. Naenda kumalizia. Kwa hiyo mimi kwanza kitu cha kwanza nimekiona.
Kuna mkono wa dada Ima naona.
Ima kanyoosha, siuoni mimi huko. Ima twende.
No, nilikuwa tunasema kusema haraka haraka hapo hapo, nimeona umuhimu wa ubatizo na msisitizo wa uwepo wa Mungu tunapokuwa tunafanya kazi zake, lakini anyway, Sister Rebecca amalizia.
Okay.
Amen. Amen. So kitu cha kwanza mimi nilichokiona, nimeona uaminifu wa Mungu. Alisema nawatangulia Galilaya na kweli he did. Kwa hiyo hebu tusiwe na wasiwasi. Mungu akiwa ametuambia kitu, he'll never fail. He has never failed. Since now forever, he will never fail us. He went akawatangulia. Angalia kitu ambacho kimewatokezea. Kitu cha kwanza walimsujudia. Nimekuja kujifunza especially this week kwamba sometimes sisi tunapenda sana kuombaomba. Kuna mfano mzuri sana ambao tunaweza tukautumia, mfano wa yule nani anaitwa yule kiwete alikuwa anakaa kanisani pale nje ya kanisa, wenzake wako ndani wanamwabudu Mungu, yeye anaombaomba, anaombaomba. Alipopita pita akamwambia, inuka, sina hela, sina dhahabu, nyanyuka uende na wewe. Kwa hiyo na yeye akawa pati ya watu ambao wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo yani kuna tofauti ya Wakristo. Kuna Wakristo ambao kazi yao ni kuombaomba, wanakaa nje ya hekalu, na kuna Wakristo ambao ni wakusujudia na kuabudu Mungu, wanaingia ndani ya hekalu. Hebu leo tumejifunza kwamba pazia la hekalu lilipopasuka tumepewa access ya kuingia ndani. Hebu tuache kuingia, tuingie ndani na kumsujudia huyu Baba, kumsujudia huyu Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia wale walio watamwabudu Mungu kuanzia sasa watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ndio sisi. Lakini mara nyingi tunapoenda mbele za Mungu, wengi hatuendi kwa kumsujudia, hatuendi kwa kumwabudu, tunaenda kwa nia ya kwenda kuombaomba vimahitaji hitaji vidogo vidogo vingine ambavyo even if you didn't nani omba, Mungu angekufanyia. Mimi na watoto na mjukuu, mnajua na watoto anyway, lakini kuna vitu they don't have to ask me. Yani nikiamka asubuhi hawezi kuniambia mama naomba chakula. Yani I'll be like, "Wait, are you sure? What is wrong with you?" Kwa sababu they know I will cook for them.
Lakini Wakristo nadhani saa nyingine tumefika point ambayo we are asking God for things. But if Mungu angetusaidia tukaweza kuondoa our mentality and our mindset, change our mindset na kuwa ni watu wa kuabudu na kusujudia, there is a lot that will just come our way naturally. Amen. Mungu atusaidie wote, sio kwamba mimi nimefika, mimi mwenyewe najifunza. Amen. Tunaona kwamba Yesu tena akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni baada tunakumbuka wakati huo, mnakumbuka wakati nani Sister Ima alivyotufundisha, wakati yule mwovu alivyokuwa anamwambia nisujudie, nikupe hii yote. Yeah, alikuwa anazuia hiki kitu kisije kikafanyika, kwamba angepokea ile kutoka kwa shetani asingepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu kwa kufa kwake ameipokea tena ile mamlaka ambayo ndio maana huyu tunamuita ni Adamu wa pili, Yesu, kwa sababu amekichukua kile ambacho Adamu wa kwanza alikuwa amekipoteza, kuwa na mamlaka ya mbingu na duniani. Kwa hiyo Yesu akawa ameichukua. Lakini haya mamlaka tunayafanyia nini? Ndio anakuambia sasa nenda. Sasa wengi hatutii hicho kitu cha kwanza cha kwenda, tunajiuliza uliza, niende wapi? Oh, mimi sielewi, niseme nini? No, nenda. Alafu anakwambia katika kwenda kwako sasa, this is what I love about Jesus. Akasema hivi, nenda, and then anakwambia hubiri na kubatiza. Hii ndio kazi kubwa tunayoifanya. Nilikuwa naongea na Joy this week, nilikuwa namwambia unajua sasa hivi makanisa mengi tumebadilika kuwa recycling, wanaitaga nini? Recycling place, eh? Hata hapa kwangu kuna sehemu kuna recycling nani yard ambapo tunaenda tunatupa vitu vinaenda kuwa recycled, vinatengenezwa tena. Makanisa mengi au Wakristo wengi tumekuwa ni watu ambao tunawahubiria watu tayari ambao wanamjua Mungu au wenyewe wameshaanza kumtafuta Mungu. Very rare utawakuta watu ambao wanaenda outside na kwenda kuwahubiria mtu ambaye hajawahi kusikia kabisa habari za Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu ni kwamba kwa sasa hivi na jinsi teknolojia ilivyo, we don't have all of us to go out there Mongolia kwenda wapi, but I can support. Unaweza ukasupport ministry ambayo inakwambia mimi naenda Thailand, naenda China, naenda Russia, naenda Saudi Arabia. What do we do about that? Unajua, unaposupport financially, unaposupport kwa maombi, you are doing the same thing as them, kwa sababu Paulo anatuambia huyo alipalilia, mimi nikamwagilia maji. Mungu atusaidie tufungue macho, tuwe tuanze sasa, ili neno halijaja bure leo. Hebu tuanze kutafuta ministries ambazo we can support the people who are going out. Even here VBV, tunapolifanya hili neno alafu tunaliweka YouTube, it's for people, sio only us. Na sisi ambao tuko hapa VBV tungechukua na nani uzito wa kusema you know what, leo habari njema imehubiriwa ya Pasaka, hebu ngoja nimtumie kaka yangu alikuwa hajawahi kusikia, au labda amewahi kusikia hajaisikia kama nilivyosikia mimi leo. Hebu onyesha upendo leo, hebu tuwe tofauti leo, hebu tuendeni kila mtu kwenye nani yako, kwenye nini inaitwa wale zile contact list zako, hebu tafuta watumie neno, na tusiwe watu wale wa kutuma kitu ambacho hakimsaidii mtu. Tuwe ni watu wa kutuma vitu vinavyojenga, vinavyoinua, kwa sababu mimi saa nyingine huwa nakuwa na samahani, moderator, neno la leo limenigusa kidogo. Mume wangu hajaokoka, na mume wangu all the time ananitumia vitu against Christianity, all bad things, and I'm like, who is sending it to him? And it can be me and you. We are forwarding to him. His heart is becoming harder and harder, kwa sababu anaona jinsi, yani watu wakiwa wanasema wachungaji, sijui mchungaji mwizi, sijui mchungaji kafanya nini, mchungaji anatembea na watu. Those are the things he always gets. And I'm 100% sure he get from Christians. Sisi tuwe tofauti. Tusiforward vitu ambavyo vinaenda kumbomoa mtu. Hebu tu forward vitu vinavyoenda kumjenga mtu. Mungu atusaidie katika hilo. Lakini mwisho anasema tuwafundishe hawa watu kulishika amri za Mungu. That is the most important thing. Na Mungu atusaidie. Hapa tunajengana, tunafundishana. Hii ministry ni kufundishana, kujengana, kusaidiana. Lakini toka hapa kama dada Ana alivyoomba, siliache hili neno. Hebu tukawafundishe wengine kushika amri za Mungu, kumshika huyu Mungu, kutokumwacha huyu Mungu. Na Mungu awabariki sana, ninawapenda wote. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Rebecca.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Au uliposema hivyo nikawa nakumbuka hii verse ambayo umeimalizia hapa, ukawa unasema kwamba kizungu chake kwamba Paulo anasema alipanda, Apolo akaimwagia maji, lakini Mungu ndio atakayefanya iweze kuota. Kwa hivyo anasema kwamba sio yule ambaye anayepanda Kwamba sio yule anayepanda ama ambaye anayemwagilia maji ni chochote, lakini ni Mungu ambaye anafanya kinachokuwa. Kwa hivyo yani kimsingi anasema kwamba wote wana kazi moja, lakini kila mtu atakuwa kila mtu atabarikiwa kutokana na leba yake. Alafu pia kuongezea hapo hapo ni kwamba wale souls katika hizo huduma tutakazokuwa tunachangia pia na kazi inayofanyika ni kwamba hao watu wanapookoka na wewe kwenye akaunti yako ya mbinguni, na wewe unahesabiwa kwamba na wewe umehubiri Injili. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa hili neno zuri Rebecca, na mimi najifunza kwenda kufanya hicho cha mwisho ulichosema hicho, kufanya katika nafasi yangu, na pia tunaweza tukafanya kwenye huduma zingine, lakini hata kwenye ofisini kwako, kwenye biashara yako, kila mahali, kila mtu ana nafasi ya kufanya, hakuna mtu ambaye ana excuse. Okay, basi tumemaliza. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo wonderful session ya leo, na naomba nikaribishe wageni kama kuna wageni jamani kati yetu. Wageni mpo? Tunawapenda sana wageni, karibuni sana. Hapa ndipo tunapojifunza neno la Mungu. Kwa hivyo kama mgeni upo, tunakukaribisha utusalimie. Okay, nimeona kimya. Kwa hivyo na tumemaliza. Kwa hivyo Mungu awabariki mpaka
Kabla hatujamaliza moderator, just kukumbusha ni kwamba next week tutakuwa off for Easter, tutarudi back week after. Itakuwa tarehe ngapi? Leo ni tarehe 1, itakuwa tarehe 15. Yes, tarehe 15, na tutaendelea na kitabu chetu cha Mathayo 5. Tutatoa more details, lakini wiki ijayo mkamsherehekee Yesu, tukatangaze habari njema za Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina, dada Rebecca, twende tukasherekee responsibly kwa yote hayo tuliofundishwa, tusiende tu tukale na kunywa na tusahau kila kitu, ili tukija tena baada ya break, naomba tukasome na Mathayo 5 kabisa, ili tuwe tayari, tusimwachie tu teacher peke yake, lakini tuwe tayari. Tumshukuru dada Rebecca, Mungu akubariki kwa masomo haya ya Easter, yamekuwa ni mazuri sana. Tumejifunza mambo mengi. Mimi binafsi nimejifunza nguvu ya msalaba, kila siku huwa najifunza, lakini nimejifunza sana sana jinsi Yesu alivyoteseka na jinsi ambavyo amefanya kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hivyo yani saa hizi nitakuwa natembea kichwa juu kwamba yani mimi nimeshinda, ni zaidi ya ushindi na zaidi ya yote kufanya yale yote ambayo Yesu alikuja kufa kwa ajili yangu. Amen. Mbarikiwe sana. Tutaonana tena tarehe 15 mwezi wa 3 kwenye kitabu cha Mathayo. Mungu awabariki sana.
Mwezi wa nne, mtumishi, mwezi wa nne.
Oh, sorry. Kwa hivyo naomba jamani, tutakutana tarehe 15 mwezi wa 4 na tutaendelea na Mathayo 5. Kwa hivyo naomba twende tukasome. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Naomba mstop rekodi.